Tulielewe ili tuweze kuendelea mbele, maana pasipo kujua neno naweza kushinda kuhubiri hapa kuhusu mwito bishop, lakini hawajui ni nini hiyo. Kwa hivyo wakienda nyumbani watasema nini? Leo kulikuwaje? Wasema watu walikuwa wengi isipokuwa fulani hakuja. Sasa sitaki mwana mseme hivyo, nataka tujifunze mwito ndio nini. Naanza na huyu. Mwito ni nini kulingana na wewe? Wewe ananimulika hapa. Mwito ndio nini?
Mwito. Kuitwa.
Kuitwa. Kulingana na wewe unaelewa mwito ni nini?
Kuitwa.
Si huwa tunasema kila mtu ako na kipawa. Na kila mtu kuna kile kipawa Mungu alimpatia. Tukiwa hapa naelewa kila mmoja, hakuna mtu ana kipawa alipewa na Mungu. Kila mtu katikati yetu hapa ako na kile Mungu alimpatia akifanyisha kazi katika nyumba yake. Ama kuna mmoja hana? Kama hauna tu sema hauna. Maana huo ndio ukweli, si ndio? Naongea na watu wanajua ukweli na watu wanajua haki. Kama una mwito inua mkono. Ama kama hujui kazi yako katika nyumba ya Mungu, inua mkono. Hawa bishop wanamaanisha wanajua kazi zao wote. Kwa hivyo ukipata mahali kunaharibika, unawauliza. Maana wamekiri kwamba wanajua mito yao. Mwito ni kile kitu ambacho Mungu alikupatia ile siku ambayo uliamini akakuita ukafanya kuitika. Bwana asifiwe. Nimesikia Karo akiitwa kichaa, si ndio? Na kila Sunday huwa naona akikuja na sweet. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja hamjui hapa ticha. Unaona kuja hizo na sweet hizo na kujanga na pia watoto. Kuna watu hawajaijua bishop kama ni mwito. Ha? Kuna mtu hajaijua kama ni mwito. Kuna kufundisha watoto na kuna kule kutoa. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine wetu hapa hata akijaribu namna gani alete zile sweet, ataleta siku ya kwanza, ya pili afanye nini? Sababu hajaitwa ule upande. Bwana asifiwe sana. So leo naenda kufundisha juu ya mwito ili kila mtu ajielewe. Maana kuna wengine hapa nyumba ya Mungu inaharibika wakiangalia, wakisema wacha fulani afanye, lakini hajui hiyo ndio kazi yake. Chapter number 17 verse 12. Kitabu ni Exodus. Utanisaidia kusoma Bishop?
Kutoka 17 mstari upi?
Tuanze hapo mwanzo
Kitabu cha Kutoka ndio Exodus 17, no,
ili tupelekane vizuri. Exodus chapter number 12. 17.
17 verse 1.
Tuanzie hapo mwanzo
Okay, Kutoka 17 mstari wa kwanza.
ili tuelewe.
Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri
Mkutano wote wakasafiri wana wa Israeli
wote kutoka bara la ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa tumeanza na our context ni wana wa Israeli. Maana lazima tushike pale. Tunaongea juu ya wana wa Israeli.
Wa Israeli.
Na wana wa Israeli ni nyinyi ambao mko hapa siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba wakaondoka wote kutoka kwenye ile bara ya Sini. Bara inaanza basi wanaongea bara ya jangwa, the wilderness of Sin. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakatembea kama vile Bwana alivyokuwa amefanya nini?
Amewaagiza.
Amewaagiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuja kwako hapa siku ya leo, hujakuja sababu ya kupenda kwako, ni maagizo ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Ile jangwa ambayo umekuwa ukitembelea si kupenda kwako, ni kulingana na maagizo ya nani? Endelea mchungaji.
Wakatua Refidimu
Wakatua Refidimu. Refidimu ni kaeria kalikuwa kanaitwa hivyo.
Napo hapakuwa na maji watu wanywe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoka jangwani wakafika mahali kaeria. Sasa Refidimu ni kama mahali tuseme kama rungarunga. Wakafika. Na area ile ilikuwa na nini?
Maji.
Na maji. Jangwani maji inaweza toka wapi?
Kuna. Kuna.
Wakati umeingia katika majaribu, unafikiri mkate itapatikana wapi na nyama?
Kuna.
Tunaweza ipata?
No.
Wakafika mahali ambapo hakuwa na nini?
Na maji. Walifanya aje?
Mstari wa pili. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa, wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana?
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nataka niwaulize. Biblia imesema ya kwamba wana wa Israeli wakatembea wakiwa kwa pamoja, wakafika mahali hakuna maji.
Pamoja
Wakaambia nani awape maji? Musa. Musa alikuwa wapi sasa hivi wanamuomba maji?
katikati yao,
Eh? Alikuwa wapi Musa?
pamoja na wao.
Katikati yao, si ndio? Kumaanisha hata alikuwa jangwani, alikuwa na bidii, lakini wakamwambia tupe nini?
Maji.
Maji. Yeye angetoa wapi? Sasa Bishop, nataka turudi nyuma, usisome. Kabla hawajafika hapa walikuwa wametoka Misri, si ndio? Mungu alifanya miujiza ngapi Misri? Semeni 10. Mingi aje? Ilikuwa mingi na Biblia inasema ni 10. There were 10 plagues. Alifanya 10. Mimi sijaribu kunidanganya ile kitu iko kwa Biblia. Zilikuwa 10. Mnazijua zote? Wakiona na nini?
Macho yao.
Na macho yao. Hawakumwamini Mungu. Wakatoka, si ndio? Wakafika mahali kunaitwaje?
Refidimu.
Red Sea. Si ndio? Kabla ya kufika Refidim, si walipitia Red Sea?
Red Sea.
Red Sea. Walivukaje? Walivukaje Red Sea?
Kimuujiza wa Mungu. Mungu aligawanyisha maji.
Mungu aligawanyisha maji wakafanya nini? Kwa hivyo si Musa alikuwa anagawanya, ni Mungu.
Ni Mungu.
Na hiyo yote wanaona na macho yao. Bwana asifiwe sana. Wamekuja Mungu akiwapea chakula na wana wamefika hapo sasa. Wanaambia Musa atupe maji. Hao wana wa Israeli, Bishop, wako tofauti na sisi.
Hapana.
Yeah?
Hapana.
Hebu niambieni tofauti yetu na hao watu ni nini?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Ukipata pesa hii mwezi, mwezi ingine ikauke, unasema ni kasongo. Si ndio? Si huwa tunasema hivyo, hata mimi huwa nasema hivyo. Si ndio? Na wakati nilikuwa nayo, nani alikuwa amenipea? Ni kasongo. Nilikuwa nimepewa na nani? Na Mungu, si ndio? So wana wa Israeli na sisi hakuna tofauti. Sisi huwa tunaangalia tu mahali makosa iko, turusha makosa wapi? Hapo. Bwana asifiwe sana. Msiniangalie mbaya, mimi sijasema ni one time ama two time. Mimi ndio najua mahali ni. Hapa niko kwa mahubiri. Hiyo ingine tutaongea tukiwa nje. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli wamesahau ule Mungu alikuwa anawafanyia miujiza yote. Wameanza kuambia Musa tupatie. Musa naye anawauliza nini, Bishop arudia?
Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi?
Kwani kuteta na mimi?
Mbona mnamjaribu Bwana?
Mbona mnamjaribu Bwana? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Last month Mpenda Amani aliuza vitanda 5 zikifuatana. Hii mwezi ameuza ngapi? Anaanza kulalamika. Hii uchumi imekuwa mbaya sana. Kwani last month uchumi ilikuwa namna gani? Wakati uliuza 5 ilikuwaje? Ilikuwa hii Kenya. Na uliuza 5. Lakini hii ukiuza 2 unatafuta excuse mahali utafanya nini? Yaani kumaanisha nini? Huu hatuoni Mungu, ni kumjaribu nani? Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbona mnamjaribu Mungu? Badala waitisha msaada kutoka juu, waliangalia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo tulivyo siku ya leo. Endelea mchungaji.
Mstari wa 3. Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa, wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka mniambie hivi. Wakitoka Misri Karo, Musa alikuwa amebeba watu wangapi? Kuwabeba, as in carrying. Yeah?
Kwa mgongo wake hakuna.
Musa alikuwa amebeba watu wangapi?
Hakuna.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa anajipeleka na miguu yake. Kila mtu alikuwa na five common senses. Kila mtu alikuwa anafikiria. Mtu akatembea na miguu yake. Kwa hivyo kila mtu aliamua na miguu yake kutoka Misri kwenda wapi?
Kanani.
Lakini hapa wamemuuliza nini? Hebu rudia.
Watu wakawa na kiu huko, wakamnung'unikia Musa wakisema, mbona umetupandisha kutoka Misri?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbona Umetupandisha Misri. Mahali pale tulisoma huko nyuma, kuna mahali Musa alishika kiboko.
Kutoka.
Ah.
Kuna mahali alishikia mtu kiboko.
No.
Hapana.
Alikuwa anawaambia fanyeni wanafaa.
Nafanya.
Lakini hapa wanarudisha makosa kwa nani?
Kwa Musa.
Badala kumwangalia Mungu. Unajua huwa tunakosa kubarikiwa nini mzee Karanja? Ni sababu badala kumwangalia Mungu huwa tunaangalia visingizio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto wako akikataa kuwa na tabia nzuri, unasema mtoto wangu ameharibiwa na mtoto wa furaha. Bwana asifiwe sana. Sasa nikuulize, si mtoto wako ako na tabia nzuri na wa yule ako na tabia mbaya? Mbona wa yule ako na tabia mbaya wasi akabadilishwa na wako hakuna nzuri? Wewe unaona tu mwenye amebadilishwa akawa mbaya, lakini yule amebadilishwa kutoka mbaya akawa mzuri huwa hatuoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kila mmoja wetu huwa anajaribu mahali atafanya nini? Atapitia. Ndio akina baba Ikuma walisema rurigagira raro ikitete. Mundu alikaga raro ikitete.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana. Yaani mahali tu utapitia tu unaangalia tu yule tu mtu unadharau tu unaangalia unasema tu ni huyu. Ni huyu. Ukisikia mtu akikupoint kila wakati ujue sikukupenda huwa anakupenda, huwa anakudharau. Eh? Mbona mambo mabaya unasema ni mimi? Wakamuuliza Musa, ulitupandisha ule uje utue jangwani. Musa ndiye alikuwa maji.
No.
Musa alikuwa na maji yake.
No.
Alikuwa anakunywa maji ya kwa nyima.
Ah.
Kwa hivyo wote walikuwa na nini?
Lakini ndio.
Si sote tuko Kenya? Ama kuna mtu ako Uganda?
No.
Ile shida iko Kenya ni yetu sisi wote ama kuna wengine?
Zote.
Si ni sisi wote?
Ndio.
Sasa badala ya kuangalia hivyo, watu wanaangalia mahali watafanya nini? Na shida zingine huwa zimeletwa na Mungu ili wewe umkumbuke na ufanye nini? Umulilie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo mingi huwa yanatendeka katika maisha yetu ili tujue. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwa namshukuru Mungu sana. Kuna mahali Mungu alinipitishia nikajua kitu. Na nilikuwa nanungunika na huko nyuma. Lakini kuna mahali nilifika nikaambia Mungu asante, nikainua mikono. Nikaambia Mungu nimeshukuru. Kwa sababu kuna college umenipeleka nikajua kitu ambacho singejua maisha yangu hiyo yote.
Yote.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikajua rafiki yangu na rafiki yangu. Mnaona hawa watu wawili? Nikajua rafiki yangu na rafiki ya Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mimi sinanga adui. Labda wewe ukuwa adui yangu. Mimi sinanga. Kama utakubali kuwa adui yangu ni sawa. Ni sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mbona umetupandisha uje utuue na kiu? Alafu kukaendeaje mtumishi?
Mstari wa 4.
Ehe.
Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Musa akaenda mbele za Mungu. Maana Musa alikuwa anajielewa. Alikuwa anajua msaada unatoka wapi? Kwa Mungu. Akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, nitendea watu namna gani? Maana kidogo tu watanipiga na mawe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niwatendee nini?
Nini?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walitolewa Misri. Si ndio? Na wakaona wamechomoka. Kuna mahali huwa tunaona katika maandiko walienda wakakaa mahali wakamshukuru Mungu. Kuna mahali Biblia inasema walimshukuru Mungu. Walienda tu na safari.
Safari.
Wamekuja wakavukishwa Red Sea. Kuna mahali Biblia inasema walivuka wakaanza sasa kumshukuru Mungu akamwambia asante juu tumevuka.
Ah.
Ah?
Hakuna.
Miriamu na Yusufu.
Yo ni baadaye. Ya? Huyo ni mtu mmoja binafsi. Lakini hao wengine wanakaa.
Wanakaa.
Nakaa
Lakini kwa kuteta wanateta wa?
wote.
Alafu tuendelee na mahubiri. Soma.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu.
Bwana akamwambia Musa, maana msaada ulikuwa wapi? Kwa Mungu. Na wakati Musa alienda kwa Mungu, ndio Mungu amemfanya nini? Amemnenea. Akamwambia aje?
Pita mbele ya watu, ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli
Pita mbele ya watu, wachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja na wewe na ile fimbo yako,
pamoja nawe, na ile fimbo yako ambaye uliupiga mto kwayo, uitoe mkononi mwako, ukaende.
alafu uishike na mkono wako uende.
Ukaende.
Alafu
Mstari wa 6. Tazama, nitasimama mbele yako uko juu ya lile jabali.
Mungu sababu ameitwa, yeye ndiye mwenye jawabu anza kila kitu.
Kitu.
Mungu ndiye jibu ya hizo shida zako ambazo unazipitia.
Hayo mambo ambayo yamekufanya ulie kila wakati, anza iko na nani?
Mungu.
Ndio Mungu anamwambia enda na utanikuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uende ukasimame kwenye lile jabali, si ndio?
Mm.
Na atakuta Mungu wapi?
Hapo.
So tukiwa na shida, Bishop, tuende tumuite Mungu. Tuende tutampata mahali.
Mm.
Eh?
Mm.
Kwa hivyo hatufai tulalamike, tunafaa tufanye namna gani?
Mm.
Tuende tumpate Mungu mahali. Alafu walipopata Mungu, Mungu akafanya namna gani?
Aha. Katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka.
Na hilo jabali ni lile Mungu amesema atakuwa amesimama hapo.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kwa hivyo utakapomlilia Mungu uendelee, utampata mahali atasimama na msaada wako utakuwa wapi?
Hapo.
Hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akalipiga jabali, kukaendeleaje?
Watu wapate kunywa.
Watu wapate kunywa maji.
Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
Musa akafanya vile, hakufanya akiwa peke yake, alifanya mbele ya mashahidi ili wote wajue si yeye mwenye maji.
Mashahidi.
Maji ni ya nani?
Mungu.
Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Akafanya mbele ya wazee, akaligonga jiwe, maji kafanya nini? Ilitoka ama haikutoka?
Toka.
Biblia inasema aje?
Akapaita mahala pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo?
Masa na Meriba sababu ya manung'uniko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Musa akaita mahali pale Masa na Meriba. Masa ni kuteta, Meriba ni kunung'unika.
Kunung'unika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wana wa Israeli walifanya nini?
Walinung'unika.
Walimjaribu Mungu. Huyu Mungu wetu tumemjaribu mara ngapi? Tumejaribu Mungu wetu mara ngapi? Sasa hebu tuende kwa kibasi. Baada ya hii, baada ya kulalamika kwako, ni nini hutokea? Soma.
Verse 8. Wakati huo Huo
Wakati gani? Baada ya kunywa nini?
maji.
Baada ya maji kupatikana.
Patikana.
Nataka tupelekane vizuri. Kuna mahali nataka twende. Wakateta na wakapewa nini? Kwani mnaninyamazia? Wakakunywa
Maji.
Maji.
maji. Sasa wakati huo ni nini ilitokea, mchungaji?
Okay.
Verse 8.
Verse 8. Wakati wa Waamaleki wakawatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakateta sababu ya maji, wakapewa maji.
Maji.
Baada ya hapo, Biblia yako mama Kawai imesema nini ilitokea mstari wa 8?
At Rephidim, Amalekites came and fought against the Israelites.
Wana wa Amaleki wakakuja wakapigana na nani?
Waamaleki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mcheze na Mungu. Baba Ikumosi kai mjaribu Mungu. Maana wakati utamjaribu Mungu, kile ulikuwa unataka utapata. Utapata. Na baada ya kupata mstari wa 8, Bishop,
Hapo ndipo hawa manini walitoka,
Waamaleki ndio watatokea.
Wakatokea.
Hapo ndio vita yako itaanza sasa. Hapo ndio vita itaanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana walikunywa maji. Na wakaulizwa, mbona mnamjaribu Mungu? Hakuna mmoja alienda kupiga magoti ambie Mungu tumekuomba msamaha. Hao ni kama sisi tu. Kulikuwa na jua na hapa nyuma tulikuwa tunalilia Mungu kila siku, Mungu lete mvua, Mungu lete mvua, lakini hakuna mtu alikuwa anaambia Mungu anataka mvua aina gani. Kwa Kikuyu wa zamani walikuwa wazuri, walikuwa wanasema mvua ya kimera, yaani mvua ya chaku, na kuna nyingine ilikuwa inaitwa ya muneko, sio ni ya mafuriko. Na zote zilikuwa na majina, watu walikuwa wanaomba mvua na jina. Sasa akina ticha na sisi wote tuliomba mvua, si ililetwa.
Mvua.
Ilifanya nini?
Hivyo.
Ilifanya nini? Ilifanya nini?
Ilileta maafa.
Eh?
Ilichangia maafa.
Mungu alikuwa na makosa?
Hapana.
Tulimuitisha nini?
Mvua.
Alileta. Na baada ya kuleta tukaanza kuteta Mungu ametuachilia. Mungu amefanya nini? Na sisi ndio tulimuitisha. Bwana asifiwe sana. Na ndio anawauliza kila siku, kuna haja gani uende ukapiga magoti kumwambia Mungu nipe pesa na unajua unataka chakula? Si mwambie Mungu nataka food. Maana haja yako ni chakula.
Chakula.
Kwacha kupiga shortcut. Bwana asifiwe sana. Waamaleki, Biblia inasema ya kwamba wakaja wakapigana na wana wa Israeli.
Bwana asifiwe sana. Nisome mstari wa 9.
Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwaulize hivi. Ni Waisraeli wangapi walitoka Misri? Ni wangapi?
Wengi.
Ni wengi, si ndio? Na walikuwa wanapigwa wakiwa Waisraeli Lakini hapa Musa Biblia inasema alichagua, aliongea na nani?
Wengi. Joshua.
Aliongea na nani kanisa?
Joshua.
Kwani hamsomi Biblia? Si mko na Bibles? Yeah? Aliongea na Joshua.
Joshua.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katikati ya watu wengi aliongea na Joshua. Kwa sababu gani aliongea na Joshua? Musa kitu ya kwanza alikuwa anajielewa. Yeye ni na alielewa mwito wake ni kuongoza hawa watu.
Watu.
Bwana asifiwe sana. Ndio sababu hata wakilalamika namna gani, yeye maana alikuwa anajua yeye ameitwa kama kiongozi wao, alikuwa naye anakimbia kwa nani? Kwa Mungu. Hakuwa anapanda juu ya gari aanze matusi. Hakuwa anaenda akisema ati huyu amefanya. Yeye alikuwa anakimbia kwa nani?
Mungu.
Maana yeye ni kiongozi wa watu.
Wa Mungu, wa watu.
Mungu wa ni nini wewe? Musa alikuwa kiongozi wa Mungu. Alikuwa kiongozi wa watu.
Wa watu.
Bwana asifiwe sana. Lakini akaongea na nani? Na Joshua. Akaongea na nani?
Joshua.
Mnamjua Joshua ni nani? Ni nani?
Mwanajeshi, amri jeshi wa wana wa Israeli.
Hawa ni kama hawa. Ni nini mnanyamazia?
Amri jeshi na alikuwa mwana wa Nuni.
Joshua tukiongea kama saa hii. Yaani sasa tuchukue sasa setup ya Kenya. Yeye ndiye kama sasa mkubwa wa majeshi. Ni komanda wa majeshi hapa Kenya, sikia anaitwa nani? Ni Karangia ama nani? Ni kama huyo sasa ndiye komanda.
Huyo.
Ni kama alikuwa komanda wa jeshi.
Je, alikuwa komanda amri jeshi,
Chief Commander.
Yeye ndiye alikuwa mkubwa wa jeshi yote ya nini?
chief commander ya Israeli,
Kwa hivyo Musa hakuwa na haja kuongea na hao wengine, maana alikuwa anajua mwito wa kila.
Mtu.
Akaongea na nani?
Joshua.
Alafu akasema kesho nitapanda kwenye kile kilima, mimi na Harun na Huri pamoja na hiyo fimbo yangu.
Yangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana akachukua Harun na Huri. Si kulikuwa na watu wengine? Si watu walikuwa wengi? Mbona alichukua hawa wawili?
Maana alijua hata hao mwito wao.
Maana Musa ni kiongozi na alikuwa anajua mwito wa kila mtu.
Mtu.
Bwana asifiwe sana. Joshua apigane, yeye kama kiongozi apande wapi?
Mlimani.
Bwana asifiwe sana. Na wasaidizi wake wawili.
Wawili.
Intercessors.
Na hakuna mahali Biblia inasema aliwaambia kazi wanaenda kufanya. Hakuna mahali Biblia inasema labda yako. Hakuna mahali nishasoma nikaona Biblia iliwaambia nitaenda na wao wakafanya hivi. Alisema tu atapanda na kumaanisha pia wao walikuwa wanajielewa.
Na wao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Je, wewe Mama Judy unajielewa? Unajua sababu yako ya kukaa hapa siku ya leo? Ni nini utaambia Mungu nilifanya ili akupatie uzima wa milele? Ni kazi gani utasimamisha mbele ya Mungu? Maana Biblia inasema ya kwamba kila mtu atapimwa na kazi yake. Si ndio? Kazi yako itatokea kwenye ule mwito wako. Maybe Karoto walikuwa na hizo sweet. Sipeane kabisa. Sipeane kabisa. Maybe huo ndio mwito wako. Na hapo labda ndio Mungu ataku. Na siku ya mwisho utamwambia Mungu, si unakumbuka mimi nilikuwa napelekea watoto sweet kila saa, kila Sunday.
Kila saa.
Mimi si anaweza mkumbuka na hiyo. Jua hatujui mwito wako, wewe ndio unajua na Mungu wako.
Wake.
Wewe unaelewa mwito wako? Maana haja ya Mungu si kutuokoa tuje hapa tuongozwe na wimbo na akina Binya na si turukaruke tuhubiriwe twende nyumba.
Nyumbani.
Kila mtu ako na kazi yake hapa, kila mmoja. Kama nimesema baba Bishop, kila mmoja kwenye nyumba ako na kazi yake.
Ni kweli. Yake.
Bwana asifiwe sana. Na bila wewe siwezi nikafaa. Na ndio nawalazimisha mseme amen. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhubiri na nyinyi mseme amen ili mnitie nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maybe kuna mtu yako hapa tu Bishop kama ni wala wanaitanga audience. Unaona kwa pray. Play inakuanga na main characters na characters wengine na inakuanga na audience. Kazi yao ni kupiga kelele ili play ionekane ikiwa smart.
Smart.
Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa kazi yako ni audience na hutaki kuongea, unaniangalia tu. Na mimi hiyo ndio Mungu amekuitia. Praise the Lord.
Amen.
Mimi tukiwa kwenye nyumba ya Mungu, wakati wa maombi hata nikifungua nione kuna mtu hajafunga macho, mimi sinaga shughuli na yeye. Maana inaweza kuwa ndio kazi yake. Maybe tunaweza kuwa sasa tunaomba mtu baya ingilia pale. Na kama tukiwa tumefunga sisi wote. Inaweza kuwa kazi yake ni hiyo security hiyo. Ndio Mungu amemuitia na atambariki kwa kazi gani?
Hiyo.
Hiyo. Sio kila mtu anafaa ajue kazi yake. Mimi usinilazimisha kufanya yako. Wewe ukisema tuimbe, nishinde kuruka. Wacha kulazimisha, rukeni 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 na unani point, waachana na mimi. Unajua kuna wengine wanakuangalia tabia. Anakupoint tu direct. Wewe mbona uruki? Na mimi sio mwito wangu huo. Labda si mwito wangu. Wewe fanya ile kazi yako na uelewe kazi yako na uheshimu kazi.
Yako.
Musa akaacha, amemwambia Joshua, enda uorganize jeshi yako, mimi kesho nitapanda mlimani.
Mlimani.
Kwa kiwa mlimani nini ilitokea?
Mstari wa 10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia,
Yoshua hakukataa, alifanya kama vile alifanya nini? Kwa sababu kiongozi wake amemwambia, na hakuambiwa aende akalime shamba.
alivyoambiwa.
Aliambiwa kaorganize jeshi, maana hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
Yake.
Alafu
Akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni siku ya leo unajua kungekuwaje? Mbona mimi nipigane ni wawe, wao waende wakajificha kwa mlima. Kama ni leo Sara ingekuwa hivyo. Mbona unaona mtu ni mjanja sana. Mimi nikufe ili abaki na bibi yangu. Kama ni sai mimi ananiambia nikawewe, sina mambo mbi.
Saa hiyo
Nenda nikawewe abaki na bibi yangu. Hiyo sasa tunaongea habari ya Kenya ya leo. Hii dunia tuko, tungeanza kutafuta makosa. Anataka nikufe, maybe ile plot yangu iko Ruai achukue, maybe kuna kanyumba nimejenga mahali fulani achukue. Unatafuta tu. Lakini huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua, hakuna mahali tumeona akilalamika. Biblia inasema alibaki akifanya nini?
pigana
Akipigana. Bwana asifiwe sana. Naye Musa wakaenda wapi?
juu ya mlima.
Na kulalamika. Hakuwauliza mnaenda kufanya nini? Hakuambia mbona tusipigane pamoja. Ni kwa sababu pia yeye alikuwa anajua mwito wake na alikuwa anaelewa mwito wa wale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So hapa ni kumaanisha kila mtu aheshimu mwito wa yule mwingine. Halafu kukaendeaje mtumishi?
Ikawa Musa alipoinua mkono wake,
Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda.
Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Na nataka mniambie, what is the connection between the heart and the stick na vita? Unaona wako mlimani? Si Musa ako mlimani? Yeye hapo anapigana. Hapo kwa physical battle. Lakini Biblia inasema kwamba akiinua mkono mti na mkono wake wanashinda. Akiteremsha wanashindwa. Ni connection gani ilikuwa hapo kwa hiyo mti na mkono?
Wanashinda.
Si mnisaidie?
Katika hali ya kuinua mikono kulikuwa na nguvu za Mungu, wangeshinda. Na katika ile ya kuteremsha ilikuwa ni ishara ya kushinda. So ilibidi mikono ikae ikiwa juu.
Kwa hivyo akiteremsha mkono Mungu anaacha kuwa Mungu.
Mungu bado ni Mungu.
Na mbona walishindwa? Hiyo ni teacher amesema. Hebu mwingine anisaidie. Mimi sijui. Pia mimi sijui. Tunajifundisha kwa pamoja maana tuko pamoja. Ili tuelewe, tukitoka hapa tuende kama tunaelewa. Karo, wewe unaonaje? Nini ilikuwa inatendeka? Maana mkono ni ule ule tu na mti ni ule ule. Akiteremsha wanashindwa, akiinua wanashinda. Ni nini ilikuwa inaendelea? Kuna idea? Hawana idea Bishop. Sasa tutasema ni nini ilikuwa inaendelea? Maana Biblia imesema namna hiyo. Ndio hiyo. Kuna kitu huwa tunaita acknowledgement, yani kukubali, si ndio? Acknowledging the power of God. Maana anapoinua mkono wake, ana acknowledge nguvu za nani? Za Mungu. Sinaenda kusaidia vita. Mwenye alikuwa kwa vita, alikuwa anaona Joshua ndiye anapigana, si ndio? Lakini Musa akiwa mlimani, alikuwa anajua mwenye anapigana ni nani?
Ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na connection kutoka huko inapita mpaka kwa Mungu. Jemedari wa vita mwenyewe ni nani? Ni Mungu, si ndio? So ile ilikuwa ni kwa acknowledge, si sisi. Unaona mkienda vitani, na hata muuliza wale watu wana huko nyuma, mtu angeenda ainue inaitwa the ball. Kama ni kwa vita ainue hivi, ilikuwa saini ya nini?
Surrender.
Surrender. Nimekubali, nimekubali.
Nimekubali.
Hata kama mlikuwa mnapigana na mtu na kiboko, ainue yake, amekwambia namna gani?
Nashinda.
Nimekubali, nimekubali.
Nimekubali.
Bwana asifiwe sana. So hii ni sign of surrender. Sisi Mungu bila wewe hatufanyi nini?
Hatuwezi.
Hatuwezi. Bwana asifiwe sana. Akiteremsha ni kuonyeshana kwamba wako kwa vita, wenyewe ndio wanapigana.
Kwa vita.
So hapo ndivyo ilikuwa. Alafu kuendelea mtumishi.
Verse 13. Sorry.
Ito.
Verse 12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia Haruni.
Akina nani hao walitoa jiwe? Akalitoa jiwe, akalikalia.
Huri na
Wakaliweka chini yake, akalikalia Haruni na Huri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa tunapelekana pamoja. Nataka tupelekane systematically. Watu wa theology hupeleka kila kitu systematically. Tuende kuanzia mwanzo tukienda mpaka pale mwisho. Hapa ukiambiwa uinue hii mic hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, unaweza? Unaweza mpenda amani? Ni ya kilo ngapi? Na wewe ukiambiwa uinue hii, unaweza hii meza yote? Si unaweza? Na mbona hii ukiinua inakushinda? Wacha hata tuseme sio hii chupa empty ya maji. Nikwambie saa hii uinue 3 hours. Hivi. Ni ya kilo ngapi hiyo chupa? Unaweza kuinua 3 hours?
3 hours. Umeshikiwa nini?
Chupa empty ya maji. Hivyo hivyo tu willingly. Unaweza kuishika 3 hours? Yeah. Si ngumu kidogo, ni ngumu. Kwa sababu kuna pia kule kuganda. Hapa Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kuinua fimbo muda mrefu, mikono ya Musa, his hands grew weary. Hivyo ndivyo Biblia ya Kizungu inasema. Ile inasema ni kuchoka. Ya Kizungu inasema it is they grew weary. Kumaanisha ziliisha nguvu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna kuchoka na kuishiwa nguvu, Bishop. Kuchoka ni zaidi umevaa kitu mzito. Hiyo ndio inakuchokesha. Lakini hii ya mpenda namwambia ni mikono itaisha nguvu. Akaishiwa nguvu. Wale wanaume wawili alipanda na wao, hakuwa amewaambia kazi yao ni gani, lakini walikuwa na juu. Biblia inasema walichukua nini?
Mawe.
Wakaweka wapi? Musa akakalia. Kuna mahali Biblia inasema kwamba Musa aliwaambia?
Hapana.
Kuna mahali Musa aliwaambia?
Hapana.
Wenyewe wakajielewa, maana wanajua kazi yao. Bwana asifiwe sana. Wakaona huyu anafaa awekewe mawe ili afanye nini? Akalie, aweze kuchoka sana. Mara ngapi umejinyima kukula kabisa lunch, umesema mimi sikuli sababu ya mchungaji wangu? Mara ngapi? Mara ngapi? Simu niambie. Mara ngapi? Wacha ile unaambiwa ulete Sunday, ati mwisho wa mwezi, ati mwisho wa mwezi ni siku ya kubariki bishop, sijui kubariki nani, unabeba unga unaleta. Ni sawa. Hiyo iko sawa, si ndio? Lakini mara ngapi? Si bishop alikuwa ameenda kuomba kwa mlima? Ulienda how many weeks?
3 weeks.
3 weeks. Si alienda kuomba? Isipokuwa zile mlikuwa mnapangia hapa. Ni nani alisema leo sitakula ili niombe bishop nguvu? Isipokuwa ile ya kupanga ati wewe ndio Tuesday, wewe ni Wednesday. Nani mwingine alikaa siku moja akajipangia? Akafikiria kuna mtu ako mahali anachoka juu yangu. Maana Musa alikuwa anachoka juu ya wana wa Israeli. Ni nani alikaa chini akasema leo sikunywi maji? Juu hata mtumishi mahali yako haku. Hebu nisikunywi maji. Wacha nikae hivyo kwanza. Kwa sababu ya kulia sababu ya nani?
Kumtia nguvu. Wangapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah? Bishop ni family man, si ndio? Alienda 3 weeks. Alienda na familia yake. Nani siku moja alisema Bishop ndio anatafutia familia yake, wacha nichukue hii unga nipeleke kwake watu wake akule, maana mwenye utafuta hayuko. Kunaye mmoja? Hakuna. Kumaanisha nini? Hatujiele. Si ongeeni hapo kwa sauti. Unasikia hamtaki kuongea hiyo? We don't know our calling. Hatujielewi, hatujui tumeitwa vipi. Wale wanaume hawakuambiwa, waliangalia wakaona mtu amefanya nini, wakamwekea mawe, halafu Akalikalia.
Akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake
Haruni na Huri wale tu wawili wakamshikilia mikono yake,
yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua ilipokuchwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Musa aliwaambia wamshike mikono. Kuna mahali waliambiwa.
Hapana.
Kuna mahali waliambiwa akitoka huko chini ile kazi wanaenda kufanya.
No.
Walikuwa wanajielewa. Na wakaona kazi ile tunafaa tufanye hapa ni tushike mikono ikaikiwa juu. Mmoja akashika pande hii, mwingine pande.
Pande ingine.
Hakuna mahali walipigana ati mimi nitashika right, mwingine nitashika left. Unajua kuna mkono ilikuwa imebeba mti na hiyo ni mzito kuliko ile ingine. Hakuna mahali tunaambiwa walipigana bishop ati wacha mimi nichukue iko na mti na mwingine ingine. Lakini walikuwa wanafanya nini? Wanajielewa. Shida yetu ni kutafuta excuse kila wakati, kila wakati. Wewe ukilemewa unatafuta kitu. Hakuna mtu ukubali ni yeye. Adam akaletewa tunda na bibi yake akakula. Mungu akumuuliza ulipewa? Alimuuliza, je, Adamu, kwani ulikula tunda la ule mti nilikukataza? Adamu alijibu Mungu namna gani? Kanisa?
Yule mwanamke.
Kanisa simuongee.
Yule mwanamke.
Ha? Kanisa simuongee. Alijibu namna gani?
Yule mwanamke uliyenipatia.
Yule mwanamke.
Hujamaliza? Hakusema hivyo peke yake.
Yule mwanamke ulinipatia ndiye aliniletea.
Uliyeniletea.
Uliniletea ndiye alinipatia.
Eh? Biblia the right ones. Ijasema mwenye ulinipatia ni yule mwanamke uliyeniletea.
Letea.
Uliyeniletea. Bwana asifiwe sana. Shinda. Sasa kusema tu ndio nilikula. Si Mungu alimuuliza kama ulikula? Aseme ndio nimekula. Labda ulize swali lingine, ulitoa wapi? Ama ulikulaje? Hakutaka. Ni sababu blame game ilianza wapi?
Hapo.
Hapo. Mboma ikianguka unasema ni huyu. Huyu naye akienda aulizwa anasema ni huyu. Bwana asifiwe sana. Mboma inapotelea katikati wapi? Nyumba ya Mungu ikiharibika, haiharibiki tukiona, huwa inaharibika tukiona na macho namna gani? Mama Mando akiulizwa anasema unajua mimi si mchungaji. Na ni ukweli si mchungaji, si ndio? Unauliza Mama Karogo, nini inaendelea pale? Unajua mimi si mwimbaji. Unaenda kwa mwingine, Mama Kevin, mbona mahali pale panaendelea hivyo? Unajua sasa mimi sikuangi hasa. Si inakuanga hivyo? Teacher Sarah, inakuanga hivyo?
Nakwanga hivyo.
Eh? Kila mtu anasema si mimi. Si mimi. Na sasa kama si wewe, wewe ni nani? Eh? Kama si wewe, wewe ni nani? Maana Joshua alikubali kubaki kwa vita, Aaron na Huri alikubali kupanda kwa mlima, Musa alikubali kupanda kwa mlima. Kwa sababu ya sisi sote tuko kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu ya one main cause. Kupigana na shetani na maajenti wake ili tufanye nini? Tumshinde. Mhubiri kazi yake ni gani? Ni kupigana na shetani amshinde na pamoja na maajenti wake.
Wake.
Na kazi ya mwimbaji?
The same.
Eh? Kazi ya mwimbaji ni gani? Kazi ya mwombezi? Anaomba kwa sababu gani? Ni nini hatuna ndio huwa anatuombea? Si anaomba nguvu za kushana huyu huyu bado. So kazi yetu inakuanga moja, kupigana na nani?
Moja.
Na shetani. Na vita katikati yetu inatoka wapi? Ni sababu ya kutojielewa. Maana siku ile utajielewa wewe ni nani.
Hautakuwa unakaa kwa nyumba ya Mungu tu hivi tu. Kama maji iko kwa chupa hapo, akinatingisika saa ile imekuwa moved. Saa ile utaambiwa Bwana asifiwe, ndio utasema tu amen. Hii maji tangu iwekwa hapa, bila tu ilikaa iko namna gani? Ikikataa kutingiziwa, kutingizwa inaweza tingizika.
No.
Unajua kuna watu kanisani, bishop, wako kama hiyo maji. Mpaka msheki kidogo. Na Mungu hataki namna hiyo, anataka ujielewe, ujue wewe ni nani. Mungu anataka ujielewe. Kama ujijui, kuanzia siku ya leo ni kujiuliza, Mungu, kwa nyumba yako unataka nifanye kazi gani? Mimi uliponiokoa ulinipea kazi gani? Nikiwa kwa Muhindi nilikuwa nafanya kazi ya stima. Kwa huyo huyo Muhindi kulikuwa na fundi wa maji. Kwa huyo huyo Muhindi kulikuwa na supervisor. Kwa huyo huyo Muhindi kulikuwa na mtu wa maintenance ya kawaida. Na watu wengine wengi, wengine tulikuwa tunaita watu wa mikono nini nini. Mama, kama iko ni kuna kuanga hivyo. Hao watu wote wanakuwa wakifanya nini kwa hiyo kampuni? Si ni kufanya kazi. Maana bila mmoja kazi haiwezi ikaendelea. Sasa sisi hapa tukikosa mmoja, safari ya mbinguni tutafika? Bishop, hii safari tutafikaje? Na kuna mtu amekataa kazi yake. Yeye ndiye anafaa tutengeneze hiyo stima ya kwenda mbinguni. Amekataa, amekaa chini. Maana amesema mimi si mchunga. Tutafika?
Hapana.
Eh? Naongea na wewe. Bwana niangalia. Tutafika mbinguni?
No.
Kama kazi ni kulaumiana, mbinguni wapi? Mbinguni si mbali. Ni hapa tu. Hata ukitoka hapo nje uangalie utaiona. Lakini tutafika?
No.
Lazima kanisa tujielewe. Na ujue hatukuitwa, uliitwa. Hatukufanya nini? Tulifanya nini?
Niliitwa.
Eh?
Niliitwa.
Hebu rudieni bishop asikie.
Niliitwa.
Sio si bishop alikuita? Uliitwa kivyako, si ndio? Conviction iliingia ndani ya Mr. Karanja akiwa peke yake, akasikia ni mwenye dhambi. Sio sisi tulimwambia ni mwenye dhambi. Nilikuwa namhubiria miaka mingi, nilikuwa kijana na wakiwa na babangu wananifukuza. Kwanza walikuwa wananiuliza vibaya sana. Hawa wazee walikuwa na madharau sana. Ati wewe tumekusaa juzi, umejua Biblia kutuliko. Siongea habari ya mtu, naongea habari ya Karanja. Nimeongea uongo baba? Si ilikuwa hivyo? Eh. Walikuwa wananiuliza hivyo. Umezaliwa juzi, umejua Biblia kutuliko. Kweli nikiangalia miaka yangu na waangalia na ni kweli au anafaa wajue kuniliko. Lakini mimi sikuwa najielewa, kuna kitu kingine kiko ndani yangu wao hawana. Unaona tulikuwa tunapoteleana mzee Karanja. Kuna kitu nilikuwa nayo, ndio Biblia mlikuwa mnajua kuniliko. Maana miaka yenu ni mimi. Lakini kuna kitu kilikuwa ndani yangu ambacho hamukuwa nacho. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu mimi ambaye nimesimama hapa siku ya leo, kuna kitu kiko ndani yangu wewe hauna. So ukinidharau kuna kitu utakosa. Bwana asifiwe sana. Wakati utasimama hapa Mama Kevin, kuna kitu kiko ndani yako mimi sina, na nikikudharau nitakipata. Bwana asifiwe. Hapa ndio nyumba ya Mungu huwa tunapotelea. Wakati unaangalia mwenzako na jicho lingi bila kuelewa kuna kitu kiko ndani yako yeye hana. Praise the Lord.
Amen.
Kuna kitu kilikuwa ndani ya Joshua ambacho hakuna mwingine alikuwa nacho, nguvu ya kivita. Ni wangapi wangeweza kuambiwa waende wakapigana wakubali? Ni wangapi wangeambiwa wapande mlimani washinde njaa bila maji? Mlimani Bishop wakishikilia mikono ya Musa wakubali? Ni wangapi? Wangapi wangeambiwa wakainua fimbo huko mlimani wakubali? Hakuna, si ndio? Lakini Musa akiwa mlimani, Joshua alishinda vita kwa sababu hakumdharau.
Hakumdharau.
Sisi tutabarikiwa sisi wote kama tutaacha kuangaliana, kama tutajielewa. Ujiangalie wewe mwenyewe. Unapoenda kuongea unajipointi wewe mwenyewe, unasema mimi. Usiseme sisi. Huo unasema tu kila wakati mimi. Kama uko na njaa usikubali kusema tuko na njaa. Mimi nimekwambia niko na njaa. Utakuwa unasema wewe mimi niko na njaa mimi peke yangu. Bwana asifiwe sana. Kama uko na shida hautakuwa unasema tu, unasema mimi. Maana wewe ndio unajielewa.
Na siku ile tutajielewa namna hiyo, tutajua tumeitiwa nini, tumeitwa namna gani, tutakuwa tunajijua ni sisi. Eh? Naiwa Jerry. Eh? Si wewe ndio unaitangwa Jerry ukiwa peke yako? Mimi naitwa Jerry. Na mbona ukiongea unasema sisi? Mimi ni Francis, wewe ni Jerry. Kuna mahali tunaingiliana? Wewe uko peke yako? Na Mungu alikuita ukiwa peke yako? Na Biblia inasema kwamba siku ya mwisho kila goti litapigwa. Kila Kwani mwandishi wa Biblia alikuwa mjinga?
Wapi?
Si angesema magoti yatapigwa? Ama Biblia huwa inasema magoti? Ilisema goti?
Wapi?
Maana ni kila mtu binafsi.
Binafsi.
Na kila mtu atajitetea kulingana na kazi yake.
Yake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sitaki muende Mr. Robert, sitaki ile siku ikifika ukienda kupiga mbele magoti mbele ya Mungu uanze kumwambia na ujua Mungu mimi sikuwa nataka ujue kuanzia leo kuna kazi unafaa ufanye kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona maji? Basi hata kwanza nikunywe. Kuna mtu huwa analeta, si ndio? Ule mtu uleta maji kwa hii kanisa, yeye ndiye tajiri kabisa kwa hii kanisa. Na wauliza mimi sijui ni nani, lakini najua ni mtu ule. Yeye ndiye tajiri kabisa kwa hii nyumba. Mwenye uleta. Si kuna watu wako na pesa kumliko. Lakini yeye alichukua mzigo. Akaona mimi nitakuwa napeleka nini?
Maji.
Mwenye anafanya hivyo, Mungu akubariki sana. Endelea kuleta. Inaweza kuwa ndio mwito.
Wake.
Mimi sijui Karo mwenye analetanga, lakini inaweza kuwa ndio mwito wa anaweza kuwa tabarikiwa sababu ya maji gani?
Wake. Ndio.
Dorcas alibarikiwa na akakumbuka sababu ya tule tunguo alikuwa anashona. Biblia inasema namna hiyo, Bishop. Tunguo. Wale watu wa Iringa hawakukumbuka kitu kingine. Biblia inasema kwamba walichukua tunguo wakaonyesha Petro. Wakamwambia, hebu angalia kazi yake. Mungu akikuja leo, Baba Gikuma, kazi yako ni gani itaonyeshana? Ni kazi gani itaonyeshanwa? Isemekane ilikuwa ya Baba Gikuma. Eh? Mama Mumbi. Ni kazi gani watu watasimamisha waseme Mungu, hata kama umesema, hebu angalia ile. Tutakukumbuka sababu ya kazi gani umefanya. Mungu mwenyewe atakukumbuka sababu ya kazi gani. Joshua leo tunamkumbuka sababu alipigana na Waamaleki. Sio ndio jina lake linatajwa? Si kulikuwa na wengi? Mbona hatuwajui majina yao? Tunajua Joshua kwa sababu kazi yake ilisimama na ilionekana. Mbona tunajua Huri na Harun na Musa? Hakukuwa na watu wengine? Walikuwa. Tunakumbuka sababu gani? Ya kazi yao.
Kazi yao.
Wewe utakumbuka kwa sababu gani? Maana Biblia inasema kwamba huwa tunaambiwa kwamba Bibles were inspired by God. Kwani? So Mungu ndiye aliinspire mwenye aliandika akaliweka lile jina pale. Kumaanisha hata yeye mwenyewe alikubali kazi ya nani? Ya huyo. Wewe Mungu akikuja saa leo, saa hii. Na mimi ushangaa sana mpenda amani. Mathayo chapter 13 inasema ya kwamba muombe kuja kwa Yesu Kristo kusikwe siku ya siku gani? Ya Sabato ama majira ya baridi? Ya baridi. Ni sababu gani, Bishop? Isikuwe siku ya Sabato. Isikuwe siku ile tumekutana kumwabudu kama siku ya leo. Na mimi kama ningeulizwa ningesema tukue siku akuja siku kama leo, maana siku ya leo 99% tunakuanga tumeokoka. Na sasa hivi tuko hapa tumenyenyekea kabisa. Hata insi akikuja tuwezi tukaua. Tukiwa wapi? Na tukitoka hapo nje we are another creatures. Mtanisamee. Mimi huongea namna hiyo, mimi ni Mwenda. Na hata kesho nitaongea tu namna hiyo. Wewe ukasirika ni shida yako. Tukitoka hapa nje, Njeri atakuwa Njeri. Si ndio? Akiwa hapa yani nda?
Nani?
I'm sorry. Siku hizi mimi nikuja kugundua kanisani hakuna mandugu na madada. They are fellow travelers, Bishop. Kanisani hakuna ndugu na dada, ni fellow travelers. Ni wasafiri wenza. Ni safari tunaenda moja, lakini hatukuangi kitu kimoja. Lakini tunakuwa kwa safari moja. Kwa hivyo ukiniita ndugu mimi naonanga unafiki.
Maana tumekataa ule mwito wa Kristo. Yesu alituweka pamoja tukue kama ndugu na manda, lakini baada ya kuwa ndugu na dada tumekuwa fellow travelers or passengers, wasafiri wenzangu. Inakuanga hivyo ama sivyo? We, kanisa nawauliza, ni ndugu na dada ama ni wasafiri wenzangu? Eh? Kulingana unaonanga iko kwa sawa. Mimi hiyo sionangi, huwa naona wasafiri wenzangu. Gari ni moja tu. Tumepanda gari moja, tunaenda, ukifika stage yako ushuke. Na ndio ujue ni wasafiri wenzangu Bishop. Tukitoka hapa, unaona tukisema tu may the grace. Si wawili waambia wenzao mahali wameenda. Naonanga wasafiri wenzangu, ukifika stage yako unashuka unaingia kwako. Huu ni ndugu na dada ama ni wasafiri wenzangu? Ndugu na dada wanaambiananga, unaona samani hata bishop akikwambia hatungetoka kanisa twende nyumbani, ulikuwa nao wameshikana watu watatu, wawili, wanaenda kukula na ku. Unasikia na Jacob akisema kuna mahali tulikuwa tunaenda. Ilikuwa hivyo. Huo ndio ulikuwa wakati wa ndugu na dada. Sasa hivi fellow travelers. Mpendamani tukimaliza si unaona nguo imeandikwaje? Birthday son. Si ndio? Dada kula birthday yake na sani wa? Mwingine naye aenda njia za? Mwingine anaenda njia zake. Huyo ndiye ndugu na dada. Huyo ni msafiri mwenzangu. Sababu ndio tuko moja. Maana hii ni gari moja tuko. Wana wa Israeli hawakuwa hivyo, walijielewa. Haruni akipigana, alikuwa anapigana sababu ya ndugu na dada zake. Praise the Lord. Musa akiwa mlimani, alikuwa anajua anapigana sababu ya mama, baba na ndugu na dada zake. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu hakuna mtu alikuwa anauliza mwingine swali. Kuna mtu alikuwa anauliza mwingine kama ni ndugu na dada. Unaona kuna watu naona hata mimi nikiangalia hivi wako. Hatuwezi kumaliza wana wao baada kutoka hapa kama hatujawatembelea. Samani Bishop, wacha niulize Mama Mumbi ametoka nyumbani juzi. Mama Mumbi, mkiwa ile kanisa pale nyumbani, mshirika akikosa Sunday, mlikuwa mnapanga na hapo aenda kaonekana? Saa ngapi? Mungelala kama hajajulikana alikuwa wapi? Lazima mama wawili wangeshika. Bishop wazee walikuwa wanafanya hivyo. Sisi tulikuwa tunafanya namna hiyo. Tunashikana kwenda kumtafuta, tujue ni shinda gani. Na tulikuwa tunasaidiana. Bishop angepitia kwa shamba yako aone hii shamba yako ijalimwa. Badala kwenda kukuongea bila umejishindwa, anaenda na wanaisi watu uambiwe siku fulani tutakuja kukulimi. Mama mbili ilikuwa namna hiyo. Ilikuwa namna hiyo ama nimeongea uongo? Mama Kevin kwani kulikuwa namna hiyo? Huo ndio ulikuwa wakati wa ndugu na dada. Sasa hii ni wasafiri wenzangu. Huo ndio ulikuwa wakati wa ndugu na dada. Na huo ndio wakati tunataka urudi. Kama tunaenda mbinguni, kama tunajielewa, si turudi kwa wakati wa ndugu na dada tafadhali. Wakati tungetoka kwa huyu mzee Sunday, si hapo tulikuwa tunapata mama na amejaza soda, maana alikuwa anajua tutakunywa soda. Ilikuwa ukweli ama ni uongo? Tulikuwa tunatumana bishop hata masanduku hapa. Wakati wa ndugu na dada tulikuwa tunasimama pale tunakunywa. Unasikia mmoja amesema kunywa. Wakati wa ndugu na dada, maana ndugu jali ndugu mwenzake na ndugu jali dada ya. Lakini wasafiri wenzangu, hata ukikosa pesa ya kulipa gari rushwa nje ni shauri ya, maana si ni wasafiri. Ni wasafiri. Mungu hataki namna hiyo, anataka tujielewe. Anataka tujielewe, ujielewe. Unasikia kijana? Ufanye nini? Ujielewe. Ujue wewe ni nani kwenye nyumba ya Mungu na utabarikiwa sababu gani? Kuna mtu atabarikiwa sababu ya kupeana peke yake. Furaha. Kuna mtu atabarikiwa sababu ya nini? Eh? Ongea kwa sauti. Bila unaongea kwa hoteli pale. Eh? Anaongea kwa hoteli?
Hiyo ndio sauti yake.
Wewe unamjuaje? Kuna mtu atabarikiwa sababu ya kupeana. Kuna mtu atabarikiwa sababu ya kuombea wenzake. Ana kazi nyingine Mama Kevin, ni ukiwa kwako unapiga magoti, unataka mama Mumbi kwa jina. Si Mungu bariki watu wote. Wewe ni fellow traveler. Fellow traveler ndio usema bariki wote. Lakini ndugu anaombeanga dada yake kwa jina.
Lake. Bwana asifiwe sana. Kama hujui jina la Mama Mumbi, muulize jina. Yeye itangi Mama Mumbi, ako na jina yake. Ile ambayo imeandikwa wapi? Ile imeandikwa huko si Mama Mumbi, ni jina yake. Si umuulize. Kama hujui jina langu si uniulize. Ninapoenda kuomba niambie Mungu bariki Felix. Nimekumulika wewe mwenyewe maana wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Lakini Mungu bariki watu wote. Huyo ukisikia mtu akisema Mungu bariki hawa wote, ujue ni fellow traveler. Ni msafiri mwenzetu. Lazima tujielewe kanisa. Lazima tujielewe. Lazima tujue tumeitiwa nini. Kwani hivi safari ya mbinguni nafikiri tutaenda hivi hivi? Kwani mnafikiri kwa Mungu ni hapa Sinai? Lazima usacrifice. Kuna mtu sahi anapanga bajeti ya kwenda Kisumu Disemba. Ameanza kuweka pesa ya kwenda sikukuu. Kuna mtu wa Kitui sahi ameanza kununua mbuzi. Ameanza kujipanga bila kununua mbuzi ya kuchinja Disemba. Hiyo safari inapangwa vizuri sana ya Disemba. Lakini safari ya kwenda mbinguni hiyo tu ni Sunday to Sunday. Sunday to Sunday. Mungu anataka tuanze kuipanga siku ya leo. Bwana asifiwe kanisa. Ukinikosa Sunday moja nitafute. Niulize ni nini? Unaweza kuwa wewe ndiye dawa yangu. Unaweza kuwa, unajua juzi, wacha tu niseme, unajua kusema si makosa. Nimepatana na dadangu Mama Mwendwa. Nikaona anachechemea. Nikamuuliza dada yangu. Nikamwambia Mama Mwendwa, ni nini umefanya mguu? Unajua aliniuliza namna gani? Niseme.
Sema.
Aliniuliza leo ndio umejua?
Leo ndio umeiona.
Hiyo. Sasa niambie, unajua nilisikia mbaya. Nilisikia mbaya kwa sababu gani? Huyu ni dada yangu. Huyu ni dada yangu. Na kulingana hivi ameongea hii mguu si ya leo. Iko na masi? Na mimi sijaijua. Sasa yeye ni dada yangu kivipi? Yeye ni fellow traveler.
We, fellow traveler.
Maana sasa aliponiuliza hivyo nilijidharau kusema ukweli. Maana mimi niliona ni siku nyingi. Leo ndio umeiona, kumaanisha si siku moja ama mbili. Ni mguu imekaa kaa namna gani? Na leo ni mambo tunaongea ni ya juzi. Amekaa kaa nayo na mimi sijawahi ona. Kweli naweza simama mbele ya madhabahu niseme mama ndo dadangu.
Tulikutana nikakusalimia ukanyamaza, hiyo ndio ilibidi nikujibu hivyo.
Good. Mimi napendanga mtu anaongea ukweli. Lakini ulikuwa na makosa. Ungeniita kwa sauti kubwa. Maybe nilikuwa Amerika kwa akili. Tulikuwa na makosa sisi wote. Si mnaelewa Kenya sasa hivi ile iko. Naweza kuwa hata sikukua. Sasa unaona? Hiyo ndio dalili ya wasafiri
Wenzetu.
wenzetu. Mungu hataki tukae namna hiyo Mama Mwendwa. Yeah? Anataka ukijua hiyo siku uliumia, unaniambia ndugu, nikumbuka kwa maombi nimeumia. Ehe. Unajua ndugu, si ulipoumia kuna watu ulipigia simu. Saa hiyo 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 hiyo. Hao ndio walikuwa ndugu na dada zako. Maana uliwaambia namna saa ngapi? Bishop ulijua ameumia? Good. Sasa mimi makosa yangu tunamalizianga hapo. Mimi naitwa Mwenda. Vita yangu inaishianga wapi? Lakini nilijidharau. Na Mungu hataki tukae namna hiyo. Hataki Felix. Anataka ukiwa na birthday. Si ulikuwa unajua Sunday uko na birthday leo? Kuna birthday king na birthday son. Na alikuwa na hakutuambia. Wailia huyo tunaweza kumuita ndugu yetu. Eh? Huyo tunaweza kumuita ndugu yetu. Huyo ni fellow traveler. Kwa sababu saa hii tukipiga simu kwao, watu hao wanajua kuna birthday. Maana ni mandugu za acha nakutumia juu nakupenda, usijali wewe. Tuko kwenye safari. Wewe ni fellow traveler. Bwana asifiwe. Lazima tujielewe watumishi wa Mungu. Watu wa Mungu lazima tujielewe. Kama unataka kuwa ndugu yangu, lazima ujionyeshe kwa matendo. Lazima mimi nijionyeshe kwa matendo. Kuna kitu niko nacho wewe hauna. Kuna kitu uko nacho mimi sina. Na ile kitu uko nayo Mama Mobi ndio nahitaji. Unanielewa? Na mimi ile kitu niko nayo wewe unaita. Maana hii ni paso. Kila mtu ako na kapiska na lazima tushikanishe hii piece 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 ili iwe one whole thing. Maana huu ni mwili wa Kristo. Tunaongea juu ya mwili wa nani? Na huu mwili wa Kristo kila mtu ako na kapati kake. Na tumekuja hapa tushikanishe mwili wa Kristo ili ukuwe mwili mmoja. Wewe umeweka kako wapi?
Kako wapi?
Huko.
Sika kwa mfuko. Wewe unaangalia watu namna gani? Na tunaenda wapi?
Mbinguni.
Tutafika?
Ah.
Hatufiki. Lazima tukutane tukiwa ndugu na dada, kila mtu na pisi yake, tushikanishe pamoja ili mwili wa Kristo ukuwe complete. Kanisa bila mwimbaji si kanisa, si ndio? Na kanisa na waimbaji bila mhubiri. Ya? Na kanisa ikiwa na mhubiri na mwimbaji bila muombezi, eh?
Hakuna. Hakuna mahali.
Kuna kasoro mahali.
Mahali.
Kama wewe ni nabii katika nyumba ya Mungu, usijali watu watasema namna gani kukuhusu. Kama wewe ni muombaji, kama wewe ni mwimbaji, hata kama wewe ni nani. Praise the Lord.
Amen.
Kuna wengine wanakujanga kanisa wamechelewa. Unaona mtu baada ya kukalia kiti, anakuja kwanza anafanya namna gani? Anaangalia. Mnawaonanga? Si tuongeage ukweli. Kwani tutapelekwa wapi? Kuna mahali tutapelekwa? Kuna watu wanafanya namna hiyo, mnawaona? Hebu tuulize huyo mtu, hiyo kiti kipata vumbi wewe ukuwa wapi? Ukuje upanguze. Juu si yangu na si ya huyo na si yako. Lakini umeangalia kama iko na vumbi ndio ufanye nini?
Karia.
Mbona ukukuja mapema kupangusa hiyo vumbi? Ni kumaanisha uko na makosa. Mimi huwa sishughuliki, hata nataka tu nakalia, maana hiyo si kazi yangu. Na hata nikija hata kwangu bishop, mimi sijawahi angalia kiti mahali nakalia, sinaendaga naona hii ni kiti ka. Mimi nakalia. Maana najua kuna mtu unafanya kazi gani?
Yes.
Wewe ambaye umeona kiti iko na vumbi, acha nikwambie leo, hiyo ndio inakuanga kazi yako. Kuja mapema panguza hiyo vumbi.
Vumbi.
Hata kuna wengi hapa washughulikaji. Mama kama wewe unaangaliaga. Eh? Mimi hizo si kazi yako. Lakini hapo ya nyumba unaangaliaga, maana kuna mahali unajua kuna kuu. Lakini kazi nyingine, kila mtu ashike pati yake. Huu mwili wa Kristo tusukume pamoja. Na mbinguni tutafika haraka sana. Nazo baraka zitafanya namna gani?
Timilika.
Eh?
Timilika.
Mimi unasikia wakati wote tunasema tulikuwa mandugu na madada. Hata nikwambie kama kuna watu walikuwa wamebarikiwa, ni sisi. Bishop alikuwa anasimama hapa. Na kusimama hapa, ile pesa kidogo alikuwa anapatiwa ni 20,000. Akisema kuna kitu kinahitajika. Ile pesa kidogo ilikuwa 20,000.
Mm.
Mara moja unasikia zimepatikana. Kuna siku bishop, kuna siku ulisimama zikapatikana 46. Hapa tu. Watu walikuwa wamebarikiwa kwa sababu walikuwa wamejikubali. Kwa hivyo siku ya leo Baba Gikuma ukijikubali, nijikubali, ajikubali na hadi ajikubali. Baraka za Mungu zinaanza kufanya namna gani?
Mwagika.
Maana baraka za Mungu mwagika mahali kuna ushirika. Mahali kuna mandugu na mahali kuna mada. Maana ndugu akipata kazi kwa mahali anaitianga dada ya. Dada akipata mahali kuna kazi anaitia ndugu ya.
Yeah.
Na hapa kwenu fellow travelers. Hapa kwenu.
Tunajuana.
Ha?
Tunajuana.
Unajuana wewe na nani? Naongea vizuri ati tunajuana.
Asema tunaitana, tunaitana kazi na kujuana.
Sema wewe unajuana. Eh? Oh. Hao ni mandugu na dada ama ni fellow travelers?
Passengers.
Eh? Hao si ni passengers? Sasa hiyo ndio tunataka tuondoe. Ili tufanye nini?
Tubarikiwe.
Maana neno la Mungu, Biblia inasema kwamba kitabu ya Timotheo liko sababu ya kufundisha, eh? Kutoa makosa, kusahihisha, ili mtu wa Mungu akuwe mkamilifu, so that everybody can be perfect.
Mkamilifu.
Na huwezi ukawa perfect kama hujakubali kutolewa makosa. Mahubiri yakihubiriwa unajiweka ndani unasema huyo ni mimi. Unaona sasa hivi umesema mimi huyo ni mimi umetajwa karo. Hiyo ni kumaanisha umekubali. Si ndio? You have accepted. Step ya pili ni nini? You correct yourself. You correct yourself. After correcting yourself you become perfect. Baada ya kuwa perfect, si baraka zinaanza kuteremka peke yake. Hivyo ndivyo Mungu anataka katikati yetu. Hatutabarikiwa. Baraka zingine si za kuombewa. Ati receive, receive. You cannot receive. That is foolishness. Kama wewe ni mchafu, hata nikisema umeoshwa, umeoshwa wapi? Eh? Hata tukikuja na mafuta na mtungi bishop, tuamwagie, tuseme wamekuwa wasafi na ni wachafu. Wanaweza kuwa wasafi?
No.
Eh? Can you be clean? Lazima ujioshe wewe mwenyewe.
Ni mwenyewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkiwa na njaa kama saa hii, niseme receive. Utashiba?
No.
Eh?
Ah.
Lazima uku.
Ikule.
So we need to do some things Physically. Tufanye kazi ya Mungu jinsi ambavyo inahitajika, ili kila mmoja wetu akubariki, ili kila mmoja wetu njia zake ziwe sahihi. Na kufanya kazi kuwa sahihi ni kufanya nini? Ni ujielewe kwanza, mimi ni nani katika nyumba ya Mungu. Ujue part yako ni gani. Si uambiwe, si kisha usimame hapo uanze kuambia ati kwanza waimbaji kujani hapa, Mambrani mbona umekaa hapo kwa kiti? We, Mama Karaka mbona umekaa kwa kiti? Usikawahi fanya hivyo, achana na wao. Ni wakati wa kuimba, chukua mic yako, endelea na kaa. Hiyo ndio umeitiwa. Huyo mwingine wachana na yeye. Si kila mtu anajua kazi yake. Hivyo ndivyo tunataka kwenye nyumba ya Mungu. Kila mmoja ajielewe ili tubarikiwe. Baada ya kujielewa, baraka zinateremka. Mungu abariki sana. Karibu Bishop.
Bwana asifiwe. Nimeokoka. Yesu Kristo.